Tukiangazia taarifa nyingine, serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi imeamua kuruhusu mnada katika soko la wajasiriamali la Monduli kwa siku za Jumatano na Jumamosi kuanzia wiki ijayo. Amor Hamisi anatujuza zaidi.
Uamuzi huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Idrisa Kitwana Mustafa wakati akizungumza na wafanyabiashara wa soko hilo hapo Monduli wilaya ya Magharibi Unguja. Kitwana amesema uongozi wa mkoa umefikia uamuzi huo baada ya kutafakari kwa kina maombi ya wafanyabiashara wa soko hilo ya kuwepo kwa mnada ili kuvutia wateja na kupata soko la bidhaa zao kama ilivyokuwa mara tu baada ya kuzinduliwa kwa soko hilo. Kufuatia uamuzi huo, mkuu wa mkoa amesema kuanzia wiki ijayo mnada katika soko la Jumbi utakuwa ukifanyika siku 5 kwa wiki badala ya utaratibu unaotumika sasa.
Tutazifanya mahasusi siku 2 za mnada kwenye eneo hili. Na nikisema mnada na maanisha mnada. Na nataka niwaagize wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Nataka mkuu wa wilaya Magharibi A na mkuu wa wilaya Magharibi B pamoja na wakurugenzi wenu mkae kutoka leo ninapoanzia, sitaki nipate muda mrefu. Nataka niseme tumeamua siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi mnada siku 2 hizo utafanyika hapa.
Kwa upande wa wafanyabiashara hao wameushukuru uongozi wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa maamuzi hayo na kusema kuwa wana imani hali ya biashara itaimarika katika soko lao.
Tunashukuru sana Mheshimiwa kwa maneno uliyotuambia, lakini naamini kwamba nyongeza inakwenda kwenye fungu. Baadaye ikiwa mambo mazuri na hakikisha serikali itatuongezea muda kutuletea mnada zaidi, yani kwa kuongeza baada ya siku 2 zitakuwa 3 au 4. Naamini hilo. Kwa moyo wako ninavyokujua unaweza ukatuongezea mambo yakiwa mazuri.
Ingawa biashara ni ngumu, pesa nyingi zimeteketea, lakini kwanza tutoe shukrani za dhati kwa kiongozi wetu, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie walipotubeba wazidi kutubeba. Hizo ni shukrani zetu za dhati.
Soko la wafanyabiashara Monduli lilijengwa kupitia fedha za Uviko 19 na kufunguliwa rasmi tarehe 7 Januari 2023 na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika maadhimisho ya kutimiza miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amor Khamis, ZCTV Habari.